Acha niendelee na hii mada ya hii kutudanganya. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amekuwa muongo. Wakati anafanya kampeni yake alikuwa anahakikishia kila mtu, kila Mkenya, kila yule mlala hoi. Sasa badala tuinue walala hoi, sasa ndiye akaturudisha kwa ile shimo kabisa, ndio tunalia zaidi kuliko hata wakati ya Uhuru, kwa sababu Ruto ako na ulimi ya kudanganya Wakenya na mkajaa kwa box yake. Lakini raundi hii ye mwenyewe ndiye alituambia Wakenya hakuna mjinga Kenya, na saa hii hatutakuwa na ujinga ule ule, na hatutarudia makosa yale tuliyoyafanya. Umetufunza vizuri sana. Wakati mimi nazungumza kuhusu one term, nimeona vitu vingi ambavyo havijanifurahisha. Nimeona vitu vingi ambavyo Ruto alituagiza na hatafanya. Hakuna kitu amekifanya hata kimoja. Kwa sababu Ruto kazi yake anatutengeneza na ulimi, ili ukishaingia kwa box yake anasema mjinga, nimemaliza, basi mambo yangu iko sawa. Kwa hivyo yeye kazi yake anasema akijua ya kwamba atafanya na hakuna siku atafanya. Na Ruto sasa ndio sababu unaona tunasema one term, kwa sababu wewe, kitu ya kwanza wewe ni muongo. Kitu cha pili, hata mtoto mwenye anazaliwa saa hii anajua wewe Daktari Samuel Arap Ruto ni muongo. Mtoto akizaliwa anajua Ruto ni muongo, kwa sababu hata kwa tumbo amebebwa, lakini tayari anajua president wa Kenya ni muongo. Wewe unatuambia vizuri sana kwamba mimi nikipita siku 90 ukaagiza mabarabara utafanya, haukufanya. Ukasema mambo ya shule utafanya, haukufanya. Ukasema wanabodaboda utawainua, sijawahi ona hata mwanabodaboda hata mmoja ameinuliwa.
Pikipiki ndio hizi.
Wewe mimi sina pikipiki ya
Ukasema mama mboga utamuinua, hata mpaka wa leo wale wa mama mboga sasa ndio wanalia hata kuliko watu wote, kwa sababu wewe ulitumia neno ya uongo na kumkejeli Mungu, kuambia Mungu ya kwa mimi ni mcha Mungu, mimi nimeokoka, kwa hivyo nitafanyia hivi wananchi, nitafanya hiki, na kumbe ni kazi ya uongo, na ukaweka ndani Mungu.
Wako sokoni, wako kwa manyumba.
Saa hizi Mungu anakuadhibu kwa sababu ulitumia jina lake na uongo wako. Ulikuwa unalia mavazi, ulikuwa unavaa mavazi kila aina, ukaenda ukakuwa huko, ukaenda Western huko wakakuvalisha kofia ya divine, ukaenda hapa Wakorino ukavaa Kikorino, ukaenda Muslim ukavaa Kiislamu, lakini hakuna hata kitu kimoja ulichokifuata kulingana na venye ulikuwa unavaa, kwa sababu lugha yako ilikuwa lugha ya uongo. Mpaka sasa hivi Mungu alikasirika na wewe na amekatana na wewe, hataki kusikia jina inaitwa William Arap Ruto. Umetunyanyasa na huyo Mungu uliyemtaja alituumba sisi wa Kenya wote na tukawa sisi wote tunafanana, lakini ukatumia hiyo jina na hiyo lengo na hiyo Biblia kututabeli sisi. Hiyo mambo, Mheshimiwa Rais, iwapo utataka labda mwananchi wa Kenya akuchague, unless kwa hii dakika yenye imebaki umake sure kila kitu umekifanya, na kama hautafanya, upende usipende, kama hautafanya, kuwa tayari kwanza mwezi wa sita hii 2026 anza kukusanya vitu ukisongesha kwa mlango, ukileta kwa mlango, kwa sababu end time, unajua mwanamke ukitaka kumfukuza ambia atayarishe vitu akisonga kwa mlango.
yeah. Ukweli. Yeah. Yeah. Yeah.
Akilala alale kwa mlango, kesho asubuhi unaambia ondoka na aondoke. Sasa hii ndio wakati ninakuhakikishia saa hii, anza kukusanya virago vyako wewe kwa mlango hapo, ingoje saa ile tutapiga firimbi uondoke, tuweke rais mwingine ambaye atatujali, atatuheshimu na atatupigania.
Sisi kama Wakenya.
Kwa sababu sisi wananchi wa Kenya tumekuwa wakimbizi.
Yeah.
Sisi si wananchi wa Kenya tena.
Yeah.
Sasa saa hizi wewe na wabunge wako nyinyi ndio wananchi wa Kenya. Sisi wenye tuko chini tumekuwa sasa wakimbizi.
Kenya.
Yeah.
Tuko Kenya.
Sisi si maanisha hii Kenya sio yetu tena,
Hata yako
Kweli.
ni ya nyinyi viongozi.
Kenya. Ako Kenya.
Na tumechoka kuanzia leo hii na kuendelea, upende usipende, Wewe utakuwa one term kwa sababu mambo yako tumechoka, umetubeba unafiki, umetubeba ufala.
Ako Kenya. Ako Kenya. Ako Kenya. Ako Kenya.
Hiyo mambo yako sasa tumechoka nayo. Umetupromise vitu ya uongo haujafanya. Ahadi zako zote ni za uongo.
Hawaoni.
Siku 90 jamani, ulianza na siku 90 ndio ukaongeza vitu kabisa.
Uhuru alileta
Uhuru ndio huyo alitengeneza hapa expressway.
Expressway. Kwa miaka ngapi?
Wewe umeenda huku chini umesema ati utaweka leni 4, leni 6.
Second term.
Na ukajijibu tena ukasema ati na wenda ikawa labda tutatengeneza barabara mpaka Yesu arudi. Sasa kumbe Yesu unajua atarudi akupate. Utatumia mbinu gani kufanya uongo wako iwe ukweli? Tengeneza, anza kubadilisha ulimi yako, mambo ya uongo uibadilishe hiyo ya kweli, na wananchi at least kidogo wanaweza kukufuata.
Yeah.
Lakini bure ukiendelea na uongo yako na unafiki yako na utapeli yako, hakuna mahali penye tutaenda na wewe. Kwa hivyo wewe tutakupeleka nyumbani utulie, hata tutakufunga kwa sababu mambo yako tunajua. Tutakuweka tu huko nyumbani ukae huko na unyamaze kabisa. Na hata tusikuite retired kwa sababu wewe umetukula zaidi, umekula vichwa vyetu, tumejikuna, tumekosa pesa, tuna njaa inatuzidi kwa sababu ya tabia yako Bwana Mheshimiwa Rais Ruto.
Hicho ndio hata Qurani wamekula nini?
Hatutaki na hatutaki, wananchi wa Kenya tumechoka. Mambo yako imetufanya mpaka tumechoka. Kwa hivyo mimi saa hii niko hapa na nasungumuza hivi. Upende usipende, 2027 mapema unaenda nyumbani.
Uko ndani. Uko ndani.
Mapema asubuhi na mapema sana unaenda nyumbani.
Uko ndani. Uko ndani.
Tena hiyo wheelbarrow yako ndiyo itakusindikisha ikufikisha nyumbani.
Uko nyumbani.
Afadhali Raila alienda na gari ingine na ndege, lakini wewe tunakupeleka na wheelbarrow mpaka nyumbani, kwa sababu umekuwa mtu mbaya, umekuwa mtu mnafiki, hautusaidii,
Mpaka 10.
hautaki tuinuliwe. Kazi yako sisi Wakenya tumekuwa wakimbizi, sijui tunatoka wapi, hatujui, hata hatutujui sasa sisi ni wa wapi. Nyinyi viongozi mmekuwa wa Kenya, lakini sisi wananchi tumekuwa wakimbizi wa hii Jamhuri ya Kenya.
Si watoka waende Kenya.
Kwa hivyo mapema ujiandae, mapema sana uwe tayari kuenda nyumbani.
Watoka waende wakimbizi wapi? 10.
Hatutaki mambo yako tena, hata ukifa tutakusahau kwa sababu haujakuwa na manufaa yoyote. Hata ile nyumba zenye umetengeneza Nairobi, si za mwananchi wa kawaida, umetengenezea wale matajiri ndio wakae huko hizo nyumba. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, na kuachia jambo moja tu, jitayarishe mapema na viraka vyako uweke kwa mlango na uondoke nayo 2027.
Kuna mahali unaenda. 10. 10. Thank you.
Hakuna kitu kingine.
10. Thank you.
Sawa sawa.
Asante.